Utafiti uliofanywa na Wakala wa Ukaguzi wa Madini nchini TMAA umebaini kuwa wachimbaji wa madini wadogo na wakati ndio wanaochangia kwa kiasi kikubwa katika uharibifu wa mazingira kutokana na ukosefu wa elimu ya uchimbaji na uchenjuaji. Meneja wa ukaguzi na usimamizi wa mazingira kutoka TMAA Mhandisi Nachangwa Chacha akizungumza na waandishi wa habari nje ya mafunzo yanayoendelea mjini Morogoro ya kujengewa uwezo wa kukabiliana na uharibifu wa mazingira unaoweza kutokea wakati wa uchimbaji wa madini, amesema tangu kuanza kwa wakala huo Novemba 2009 tayari kaguzi 200 zimefanyika katika maeneo mbalimbali yenye madini ya makaa ya mawe hapa nchini na kubaini uharibifu huo. Taarifa ya mwandishi wetu Monica Liampawe kutoka Morogoro inafafanua zaidi.
Wa kukabiliana na uharibifu wa mazingira unaoweza kutokea wakati wa uchimbaji wa madini hususan wa makaa ya mawe yanayohusisha wahandisi na wakaguzi wa madini kutoka mikoa mbalimbali nchini na wataalamu kutoka Baraza la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC ambao wanafundishwa na wataalamu kutoka Kituo cha Sayansi na Mazingira nchini India. Mhandisi Nachangwa Chacha ni meneja mkaguzi na usimamizi wa mazingira kutoka TMAA, anaeleza namna walivyofanya utafiti na kubaini kasoro hizo ambazo zinahitaji kufanyiwa kazi.
Uharibifu umeonekana katika migodi yote mikubwa, ya kati na midogo. Katika migodi mikubwa kwa kiasi kikubwa wameimprove zile kasoro ambazo zimeonekana katika maeneo yao. Baada ya kukagua, huwa tunawaelekeza kwamba mnatakiwa kutekeleza hayo mapungufu ambayo yameonekana kulingana na taratibu za kiutunzaji mazingira, sheria na kanuni ambazo zipo. Sasa migodi ya kati kama ni asilimia tunaweza kusema kwa asilimia 40 wanatekeleza. Migodi midogo tunaweza kuwapa asilimia 20. Kwa sababu gani? Kwanza, wana tatizo la mitaji, tatizo pia la utaalamu wa namna ya kuhifadhi mazingira, na shida kubwa walionayo ni mashimo kama mnavyojua.
Kamishna msaidizi wa madini kanda ya kusini kutoka Wizara ya Nishati na Madini Benjamin Mchwampaka amesema mafunzo haya yatawasaidia wataalamu hawa kufanya kazi kitaalamu zaidi.
Kwa kuwa uchimbaji wa makaa ya mawe utakuwa mkubwa, vivyo hivyo uchafuzi wa mazingira utakuwa mkubwa kama hakutakuwa na mikakati mizuri ya kuhifadhi mazingira wakati wa uchimbaji na pia wakati wa kutumia kwenye viwanda vya kuzalisha umeme. Sasa wenzetu India wana miaka mingi sana na uzoefu mkubwa kwenye uchimbaji wa mawe, wa makaa ya mawe, na vile vile masuala ya hifadhi ya mazingira pamoja na usalama na kuzuia ajali migodini kwenye makaa ya mawe wako mbali sana. Kwa hiyo Wizara ya Nishati na Madini kwa kushirikiana na chuo kinachojulikana kama Center for Science and Environment cha India tumeingia makubaliano kwamba tutumie wataalamu wao na uzoefu wao kuja kusaidia Tanzania ili uchimbaji wetu makaa ya mawe ufanyike vizuri kwa ufanisi na kwa kuzingatia masuala ya hifadhi ya environment kwa maana ya mazingira na hasa pia masuala ya usalama.
Mkuu wa kitengo cha mazingira Wizara ya Nishati na Madini Gideon Kasege anasema hatua mbalimbali zinachukuliwa ili kukabiliana na vitendo vya uharibifu wa mazingira katika maeneo yote ya uchimbaji wa madini.
Kanuni na taratibu zetu katika uchimbaji wa madini zinataka kwamba kila mchimbaji wa madini anapomaliza shughuli zake za uchimbaji, yale mazingira yarudishiwe katika hali yake ya mwanzo kama inawezekana, au kwenye hali ambayo haiwezi kuathiri, sio mazingira tu, haiwezi kuathiri viumbe vingine iwapo inaweza ikatokea kwamba kama mifugo au watu wakapita maeneo haya.
Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.